Karibu katika tetesi za soka barani Afrika kama kawaida na kujuza taarifa mbalimbali. Kumbuka tuko katika upande wa dirisha la usajili bado halijafungwa kama kawaida. Basi naitwa Jebison Paul, karibu tuweze kutazama taarifa mbalimbali hususan katika vilabu mbalimbali. Basi hapa mimi ninachokifanya na kukusanyia taarifa mbalimbali kutoka vyanzo mbalimbali, hapana kusogezea vinakuwa sehemu moja. Basi ni kila siku mapema fika hapa Jebison Paul TV kuweza kupata taarifa hizi. Basi tuanze na klabu ya Al Ahly ambayo imekamilisha usajili wa beki Yosef Aimani kutoka klabu ya Al Duhail Sport ya Qatar huko kwa mkopo wa mwaka mmoja. Basi klabu ya Lion Sport Club ya Rwanda imekamilisha usajili wa mshambuliaji Princess Elanga Kamba Junior raia wa Kongo huko Brazzaville, basi kutoka AS Vita Club. Basi deal done, klabu ya JS Kabylie imekamilisha usajili wa kiungo mkabaji Babacar Sarr kutokea klabu ya Simba. Mchezaji huyu anaungana na aliyekuwa kocha wa Simba Abdelhak Benchikha pia pamoja na Sadio Kanouté, wote hao wamejiunga na klabu hiyo. Basi klabu ya Dodoma Jiji imemtambulisha rasmi beki Elitiel Hoshi Francis akitokea Tabora United, na klabu ya Simba imetangaza kukamilisha usajili wa kiungo wa mshambuliaji Awesu Awesu na ameshakwisha kumtambulisha rasmi. Basi beki wakati Mganda huyu Gift Fred ambaye amekosa namba kwenye kikosi cha Yanga hivi sasa inaelezwa timu hiyo itamtoa kwa mkopo kwenda kwa mabingwa wa Rwanda kwa APR. Beki huyu alijiunga na Yanga wakati wa usajili wa dirisha kubwa Julai 7 mwaka jana akitokea Sport Villa ya Uganda, lakini inaelezwa kuwa alitolewa kwenda kwa mkopo kwa Rwanda baada ya kukosa nafasi katika kikosi katika msimu huu wa mwaka 2024 2025. Kumbuka mkataba wake unaisha 2026. Basi akihudumu kwa miaka 6 ya mafanikio ndani ya klabu ya Tusker, raia wa Kenya huyu kocha Robert Matano hatimaye ameachana na klabu hiyo baada ya kandarasi yake kuisha. Yupo huru kwa sasa kuinua kikosi chochote kitakachomhitaji. Kiungo mshambuliaji Eric Mwijage amejiunga na klabu yake ya zamani ya Kagera Sugar akitokea Geita Gold ambaye imeshuka daraja. Mwijage amerejea tena ndani ya klabu yake ya zamani ambayo aliachana nayo na kujiunga na hao bana hatari sana klabu ya West Armenia ya Armenia huko, kisha ameweza kurejea katika klabu yake nchini Tanzania. Basi kocha msaidizi wa Kagera Sugar Malwa Chambeli ameendelea kukiandaa kikosi hicho kwa ajili ya msimu mpya ujao wa mwaka 2024-2025. Malwa ameachiwa kimikoba na kocha Fred Felix Minziro ambaye ametimka katika klabu Yanga. Hivyo zipo taarifa zinasema kocha raia wa Uholanzi kuja kukinua kikosi hicho muda wote atawasili nchini. Basi hizi ndizo taarifa hapa, muda wote anaweza kaja. Mpango wa klabu ya Tusker FC ya nchini Kenya ni kumsajili kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya K Sharks Seven Yida. Yida tayari ameshakuripoti kambini na pia tayari ameshaanza mazoezi na klabu hiyo. Muda wote kuanzia sasa atasaini kandarasi na kujiunga na klabu hiyo. Farabat wanakaribia kuinasa saini ya beki wa kushoto Tokolonea mwenye umri wa miaka 26 kutoka Petro Luanda. Alberto Kangwanda ametua Moldova kwa ajili ya kukamilisha mazungumzo na FC Petrov Nkesk inayotaka kumsajili kwa mkataba wa mkopo kwa msimu mrefu kutoka katika klabu ya Al Hilal Sport Club. Basi ES Tunisia wanaendelea mazungumzo ya kumsajili Ibrahim Ndiaye kwa uhamisho wa bure. Winga huyo wa Senegal mwenye umri wa miaka 26 anaondoka Zamalek baada ya kumalizika kwa mkataba wake kama siku chache zilizopita zilivyoweza kuzungumza. Asante Kotoko ilifika makubaliano na kufichua winga wa kushoto wa Ghana Elvis Bafo kama mchezaji mpya na huru kwa mkataba wa miaka 3. Kabla ya kujiunga na Asante Kotoko, Elvis alicheza NK Nagasaki kutoka Slovenia, lakini rasmi anaelekea kujiunga na Asante Kotoko. Basi kuna uwezekano kiungo wa Afrika Kusini Bongani Zungu kusaini mkataba wa Wydad Athletic Club baada ya kuachana na Mamelodi Sundowns. Baada ya wote kuachana na Mamelodi Sundowns, kocha Rulani anasema Bonga ni rafiki yake mkubwa sana na kama anataka kujiunga na Wydad anaweza kumpigia simu basi mapema kabisa. Basi official and confirmed, Ibrahim Ajibu Migomba amejiunga na klabu ya Dodoma Jiji katika msimu huu mpya. Basi hizi ndizo taarifa. Basi taarifa zingine ambazo zipo nje ya soka, taarifa tofauti na soka nyingine lakini ambazo ni za kisoka zaidi. Linasema shirikisho la soka Afrika CAF limepanga tarehe 25 Julai 2024 kuwa ndio tarehe ya mwisho kwa vilabu vyote vinavyoshiriki raundi ya kwanza ya awali ya vilabu ligi ya mabingwa kombe la shirikisho, pia kuwasilisha tarehe na saa za mechi. CAF pia imeviarifu vilabu ambavyo havina uwanja nyumbani kutuma jina la uwanja ambao watatumia kumkaribisha mpinzani wake kabla ya Julai 22, 2024. Sina ziada kwa leo, naitwa Jebison Paul, tukutane muda mwingine. Asante kuweza kuwa na mimi, sina la ziada.